Mung'aro aliongeza kuwa vyeti hivyo vitagawanwa na rais eneo la Lamu, Kilifi, Tana River, Taita Taveta, Kwale na Mombasa.
Rais atakuja anzishe hii mambo ya kupeana hati miliki pwani nzima hivi karibuni. Tumetengeza title nyingi za kutoka Lamu, Kilifi, Tana River, Taita, Kwale, Mombasa. Rais akija akizianzisha hivi anaambia Mung'aro, haya enda umalize kazi ya kwenu sasa. Tuko na title nyingi. Hii mambo ya kwa vichwa kwamba wapwani mmeachwa na mambo ya shamba, safari tutawashangaza. Sababu tuko na mikakati ya kutatua swala la ardhi katika pwani.
Alisema kuwa serikali tayari imeanza kushauriana na wamiliki wa ardhi kuwatafutia maskwota makazi mapya. Akiongezea kuwa walianza na ardhi ya familia ya Mazrui ambayo iko Takaungu na Msabaha.
Hiyo ndio ilifanya tukatatua mambo ya Mazrui. Swala sugu ambalo eka zaidi ya 4,000 kutoka Takaungu mpaka Msabaha madukani hapa ni maskota. Sasa mambo ya Msabaha madukani kuwa skota itakuwa historia.
Wenyeji wa eneo la Pwani wamekuwa wakipigania hati za umiliki wa ardhi, wakitaka ardhi hiyo kurudi mikononi mwa serikali.
Mnajua ADC ilikuwa na matatizo mengi sana. Wale waliokuwa wakifanya kazi pale ndio walijipatia mashamba. Baada ya mheshimiwa kuweka petition kwa bunge, tukaijadili kama wizara, na kwa sababu sisi ndio tuliotoa title deed. Huwezi wewe kwamba ulitoa title deed alafu urudi useme huijui tena. Ukweli ni kwamba title deed zilitoka kwa wizara ya nani? Ya serikali, ambayo ni wizara ya ardhi. Bahati mbaya kama alivyosema mbunge, mambo ya ADC hii ilifanywa mwaka wa 2000 na kabla mwaka wa 2002. Wale wabunge wa huko nyuma, sitaki kutaja majina ya watu, karibu wabunge wote wa pwani, mmoja akiwa mbunge wa Magarini, ndio walipewa hizi mashamba haya.
Hii imesababisha maandamano ya amani ya mara kwa mara na kukamatwa kwa wakazi wa eneo hilo pamoja na viongozi.
Shida za ardhi hapa pwani zimeletwa na ofisi ya Lands. Ofisi ya Lands ndio inaleta hizo shida na ofisi ya Lands ndio inaweza tatua. Tunasema ardhi imechukuliwa na mabwenyenye. Kwa nini wao wanakaa kwa meza kujiandikia title? Ni wao. Si ni maofisa wanawapatia?
Brian Odhiambo nikiripotia Mwanga wa Ebru.